Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Kandili Sports, na kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kwa huungwana zaidi. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa, basi kwa heshima yako tunaomba usiache kulike, kucomment na kushare katika video zetu kusudi uweze kupata taarifa nyingi na zinazojili kwa wakati sahihi. Leo tunaenda kuangazia tena msimamo wa makundi ya Mapinduzi Cup iliyoanza Januari 1 mwaka huu, na michezo kadhaa imepigwa na michezo mingine ikiendelea kupigwa, lakini mpaka sasa makundi yameweza kuwa na msimamo kama ifuatavyo. Na tukianza na kundi A, kundi A ambalo tunamkuta Azam FC, Malindi Sports Club pamoja na Jamhuri, na kundi hilo mpaka sasa likiwa linaongozwa na Malindi akiwa na pointi 3, lakini pia akiwa anafuatiwa na Azam ambaye ana mchezo wowote, lakini akiwa anamalizia Jamhuri ambaye amepoteza mbele ya Malindi Sports Club. Na huo ndo msimamo wa kundi A ambapo Malindi anaongoza kundi hilo kwa alama 3. Na tukiendelea kuangazia katika upande wa kundi B, msimamo wa kundi B tunamkuta kundi B akiwepo Yanga Sports Club, Singida Big Stars pamoja na KMKM Sports Club. Na hapo tutamkuta Singida Big Stars akiwa anaongoza kundi hilo kwa pointi 3, lakini pia akiwa anafuatiwa na Yanga ambaye ana mchezo mpaka sasa, lakini pia tukifunga na KMKM ambaye amepoteza mchezo mbele ya Singida Big Stars katika mechi iliyopigwa hapo jana. Na tukienda katika upande wa kundi C tutamkuta Simba Sports Club akiwa na Mlandege FC pamoja na KVC FC, na mpaka sasa kundi hilo wakiwa wametoana suluhu ya 1-1 katika mchezo uliopigwa baina ya Mlandege FC pamoja na KVC FC, na msimamo wa ligi na msimamo wa kundi hili kwamba Mlandege atakuwa na pointi 1 na goli 1 pamoja na KVC pointi 1 na goli 1, lakini pia Simba akiwa chini na pointi 0 na bila mchezo wowote. Na tukimalizia na kundi D ambapo tutamkuta Namungo FC, Aja Inos pamoja na Chipukizi Sports Club. Hapo tutaenda kukuta kwamba napo wameweza kupimana nguvu baina ya Chipukizi pamoja na Haja Inois kwa kutoana suluhu ya goli 1-1 katika mchezo uliopigwa, na msimamo wa kundi lao inakuwa ni Chipukizi akiwa na pointi 1 na goli 1, Haja Illinois akiwa na pointi 1 na goli 1, na wakifunga na Namungo FC ambaye ana pointi 0 na mchezo 0. Na huo ndio msimamo wa makundi Mapinduzi Cup mpaka sasa. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi tunakuomba usiache kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu pendwa. Asanteni sana.